أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. صدق الله العلي العظيم. Kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo tukiwa katika darsa ya 12, darsa yetu ya jana tulihitimisha aina ya ilmu, aina ya elimu iliyoitwa ni ilmu dunia na ilmu akhira. Waswahili wanasema elimu dunia na elimu akhira. Tumeijadili siku mbili takriban, lakini hatimaye tumeona chimbuko la elimu hii kuitwa ni ya dunia na hii ni ya akhira. Tukasema kule Ulaya paliibuka mapinduzi ya kupinga elimu ya dini na kwamba inawachelewesha, na ndo pakaibuka dhana ya secularism. Kiswahili tunasema usekula. Tumesema katika lugha ya Kiarabu neno secularism limeelezwa kwamba imma ni almania kwa fathi al-aini au ilmania kwa kasri al-aini. Almania min al-alam, tuiache hiyo. Ilmania min al-ilmi, kwa maana ya kwamba tutenganishe baina ya science na dini, kwa sababu dini haina empirical evidences, haina ushahidi wa kisayansi katika mambo yake, lakini sayansi ina vigezo na vipimo vinavyoweza kuthibitisha ukweli. Na imani ya kwamba dini imetuchelewesha, orodha kubwa ya wataalamu wa kisayansi akiwemo Galileo na wengine waliadhibiwa, wengine walinyongwa, wengine walifungwa jela, wengine walitakiwa watubu hadharani kama Galileo, kwa sababu kanisa lilipinga matokeo ya kisayansi na tafiti. Huo mzozo Ulaya uliowafanya watu wa sayansi washinde. Waliposhinda na kuangusha dola iliyosimamiwa na dini, wakaamua kuanzia sasa hivi lazima tufanye separation, mgao baina ya nini? Baina ya dini na sayansi. Ndio sasa sisi tutakuja kuona huko mbeleni kwamba elimu yote tunayosoma shuleni hakuna mahala pa kuonyeshwa hapa Mungu kahusika. Ndio maana ya secular education. Ni kweli Mungu anahusika, lakini mahala pa kuonyeshwa kwamba hapa musabbibul asbabi ni Mungu, tunaonyeshwa asbabu, sababu za kitu fulani, aliyesababisha hizo sababu hatuambiwi. Kwa hiyo watu kama John Stuart Mills na wanafalsafa wengine wa kimagharibi baada ya zama za mwangaza wakaibuka na kusema hakuna Mungu. Watu kama Karl Marx wakasema hakuna Mungu, lakini zaidi ya hapo kusema dini inatuchelewesha. Na kweli iliwachelewesha kwa sababu haikuwa dini halisi, lakini haikutumia vigezo vya kisayansi katika kuthibitisha imani yake. Ndio maana tukasema jana kwamba ukisoma aya nyingi za Qur'ani utaona vigezo vya kisayansi ndivyo vinavyotumika kumthibitisha Mungu ndani ya Qur'ani.
Na ukumbusheni kwamba neno aya, wa min ayatihi ayatun, katika maana zake ni ishara na alama ya kumtambua Mungu, na aya zote zenye neno hilo zinazokutaka umjue Mungu zinahusu, tumesema, jiografia, astronomia, mara nyingine zinahusu nini? Mambo ya sosiolojia, biolojia na mfano wake. Na tumetoa mfano jana ya baadhi ya hizo, na ndio tutakuja kuona huko mbeleni kwamba hakuna dichotomy, hakuna mpaka baina ya ilmu na dini katika Uislamu. Na ndio maana Mungu anahimiza kutumia akili, na wala hauambiwi kwamba uamini tu kwa sababu Mungu kasema. Na Mungu mwenyewe anakutaka utumie akili uyaelewe yale ya Mungu. Mungu mwenyewe anasema hatu burhanakum, leteni hoja zenu, kwa sababu ni dini iliyojengeka katika msingi wa hoja. Mungu anajenga hoja kisha anasema hatu burhanakum, leteni hoja zenu. Alikuwa anaweza kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi ndio Mungu na nimesema, sihojiwi, lakini amefungua mlango wa hoja. Sasa leo tunasoma aina ya pili ambayo inaitwa elimu ya ghaib na elimu ya shahada. Nataka tusikilizane vizuri. Elimu ya ghaib na elimu ya shahada, hizi ni elimu mbili zilizotajwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tuliyoisoma katika kisa cha Adam, Mwenyezi Mungu anasema baada ya kuwa amewataka malaika wataje majina ya vile vitu wakashindwa, alisema ya Adam, ewe Adam, ambiuhum biasmaihim, waambie hawa malaika majina ya hivi vitu au hawa watu, kwa ikhtilafu ya tafsiri. Mungu anasema falamma ambaahum biasmaihim, alipowaita majina yao, alipowaambia majina ya vile vitu, qal, Mungu akasema alam aqul lakum, mimi sijakuambieni, anni a'lamu ghaiba samawati wal ard, kwamba mimi, alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, sijakuambieni kwamba mimi ninajua ghaib, manake yaliyojificha katika mbingu na katika ardhi. Ndio ilmu al-ghaib, ni kule kujua vile vilivyojificha havionekani. Wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum, na ninayajua yale mnayoyaficha, yale mnayoyadhihirisha na yale mlokuwa mkiyaficha. Kwa hiyo kuna yaliyodhihirishwa, yaliyokuwa wazi ni ilmu shahada, unaweza ukayashuhudia ukayaona, na ilmu alghaibi ni yale yaliyojificha ambayo hayaonekani. Hizi ni ilmu mbili. Sisi tunajua ilmu gani katika hizo? Ilmu shahada. Ndio Mungu anasema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, tunajua ya dhahir tu katika maisha ya duniani, yaliyojificha hatuyajui, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Katika aya nyingine na aya nyingi ambazo mnazijua, Mungu anasema hivi katika surati Az-Zumar aya 46, Qul illahumma fatira as-samawati wal ardh, sema ewe Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, alimal ghaibi, mwenye kujua vilivyojificha, washahada, na vilivyokuwa wazi, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, wewe ndio utakayehukumu baina ya waja wako katika yale ambayo walikuwa wakiikhtilafiana. Kwa hiyo Mungu katika sifa zake ni alimul ghaibi washahada, anajua vilivyojificha na vilivyokuwa wazi. Katika sura nyingine anasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa ila yeye, alimul ghaibi washahada, mwenye kujua vilivyojificha na vilivyokuwa wazi. Huwa arrahmanu arrahim, yeye ndio mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Lakini suali hapa ni kwamba hivi mwanadamu anaweza kujua ghaibu? Ni suala ambalo lina ikhtilafu.
Lakini Waislamu wote wanakubaliana kwamba Mungu peke yake ndiye anayejua kitu kinachoitwa al-ghaibul mutlaq, ghaibu yote, ghaibu kamili, kwa sababu yeye ndo ameumba kila kitu. Khaliqu kulli shay'in fa'buduhu, yeye ndo aliumba kila kitu. Kwa hiyo anajua siri na vilivyojificha katika kila kitu, katika maeneo yote. Hili hakuna ikhtilafu baina ya Waislamu. Na Mungu anasema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema wewe Muhammad, waambie hajui man fi samawati wal ardi, waliokuwa katika mbingu na ardhi, vyote hivyo havijui al-ghaiba, havijui ghaib illa Allah, ila Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo al-ghaibu al-mutlaq anayejua ni nani? Ni Mungu peke yake. Na Mungu akahitimisha akasema wama yash'uruna ayyana yub'athun, na hawawezi kujua hawa wanadamu lini, wakati gani watafufuliwa. Hii dhailul aya, huu mkia wa aya, maana yake ni kwamba kujua siku za kufufuliwa ni sehemu katika ghaib ambayo mimi na wewe hatujui. Yani hamna anayejua kiyama kitaangukia lini, kwa sababu ni katika ilmul ghaib. Lakini Qur'ani vile vile inathibitisha kwamba kuna waja wa Mwenyezi Mungu ambao wamepewa sehemu ya ghaibu kujua. Tusikilizane vizuri kwamba kuna waja wa Mwenyezi Mungu walioteuliwa, Mwenyezi Mungu kawapa sehemu ya maarifa ya ghaibu, na ghaibu hiyo inaitwa al-ghaibu an-nisbi, sio al-mutlaq. Ni ghaib katika eneo maalumu tu, na hasa mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka tuelewane vizuri, hasa mitume ya Mwenyezi Mungu wanaweza kujua baadhi ya mambo kwa ishara waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili linawezekana. Mwenyezi Mungu anasema alimul ghaibi, mwenye kujua ghaib ambaye ni Mwenyezi Mungu, fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamdhihirishi, hamwekei wazi ghaibu yake, siri yake yoyote. Lakini kuna kighairi, kuna exception hapa, illa man irtadha min rasulin, ila aliyemridhia katika mitume. Kwa hiyo kuna mtume karidhiwa na Mungu, anaweza kupewa sehemu ya ghaibu akaijua. Swali jingine, mimi na wewe tunaweza kujua mambo ya ghaibu? Je, tunaweza tukaongozwa? Kwa sababu wahai ni moja katika njia za mawasiliano baina ya Mungu na waja wake. Sasa nyinyi mnaosoma katika hauza mnasoma aina za wahi. Aina za wahi kilugha kuna kitu kinachoitwa ilhamu. Ilhamu ni mwongozo wa Mungu usiokuwa wa wazi, anaweza kupewa mtu akayafahamu mambo bila kuwa na vigezo vya kisayansi, sio? Akapewa ishara za ndani za kujua kitu, hiyo inaitwa ilhamu. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Anaweza kupata mtu, tusiingie huko, lakini lengo letu ni kutaka kueleza sasa ilmu hii ina manufaa gani kwa mwanadamu, ilmu al-ghaibi na ilmu ash-shahada. Ndugu zangu, ukitizama maelekezo mengi na mafunzo mengi ya Qur'ani, utaona mifano mingi ndani ya Qur'ani inayoashiria watu watukufu waliopewa sehemu ya ghaibu wakaijua. Na sisi tatizo letu wengi tunaishi hatujui siri ya Mungu katika matukio mengi. Yaani hujui asbabu nyingi za matukio yaliyotokea. Sasa yanatusumbua sana mambo haya, yanatutia dhiki sana. Tutoe mfano ambao mnaujua nyote. Kwa mfano safari ya nani? Ya Musa alayhi salam na Khidri, Nabii Khidri, ambaye wengine wanasema ni nabii katika manabii wa Mwenyezi Mungu, wengine wanasema la, al-abdu as-salih. Ilikuwa ni safari ya ilmu, sio eh? Kwa nini ilikuwa ni safari ya ilmu? Kwa sababu Nabii Musa alayhi salam amemwambia Khidri, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta Rushda. Je, nikufate ili unifunze katika uliofundishwa na Mwenyezi Mungu ya uongofu? Kwa hivyo ilikuwa ni safari ya elimu, eh? Sawa. Lakini elimu gani hiyo? Mnafahamu masomo matatu alompa. Alimpa darsa tatu ambazo ni darsa kubwa sana katika maisha yetu sisi. Lakini tuchukue mfano ile darsa ya kwamba wamefika mahala wakaamua kupanda jahazi, kupanda meli kwa lugha yetu ya sasa, na abiria wamejaa, alafu mwalimu akaamua kuingia darasani. Sasa darasa lenyewe ni lipi? Ubao wenyewe ni upi? Akaamua sasa kwenda kutoboa jahazi. Alafu nyinyi mko katika jahazi. Hilo somo mnaweza mkalielewa? Tena iwe kheri kama anayetoboa hajapigwa, eh? Kwamba tumejaa katika jahazi alafu anaibuka mtu anakwenda kutoboa. Kwa hivyo Musa alayhi salam hakuweza kusubiri kama ambavyo mimi pia nisingeweza kusubiri, wewe usingeweza kusubiri. Lakini kuna ilmu alokuwa nayo huyu Khidri ambayo Musa hakuwa nayo katika hilo jambo. Tuko pamoja? Na ndio maana akasema Mwenyezi Mungu kwamba baada ya kufeli Musa akakosa subra, maneno ya mwalimu yalikuwa ni haya: amma safinatu, ama kuhusu lile jahazi, hikma yake ilikuwa nini? Fakanat limasakina ya'maluna fil bahri, lilikuwa jahazi lile la maskini wanafanya kazi baharini. Faaradtu an aibaha, nikataka nilitie dosari, jipya kabisa, wana zuri linapendeza. Faaradtu an aibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Waraa kwa maana ya mbele, huko mbele tulikuwa tunakwenda kulikuwa kuna mfalme dhalim, akiona jahazi lolote lililopendeza yeye analichukua. Sasa hili nalitia kasoro ili akiliona aliache kwa salama ya hawa watoto. Ilmu ya namna hiyo utaikuta kwenye vitabu? Ina asbabu gani? Sasa nakuuliza swali, ni majahazi mangapi katika maisha yetu yanatobolewa tunashindwa kusubiri? Majahazi mangapi? Mungu aepushe mbali. Umemzaa mwanao, ukamsomesha, ukamlipia gharama nyingi, akagraduate, kabla hajaanza kazi akafa. Ni jambo dogo hilo? Yaani lishakamilika sasa, uwekezaji kwa lugha ya kibepari umekamilika, alafu Mungu anamchukua. Wewe unaona jambo dogo hilo? Si dogo, lakini suala la msingi ni kwamba siri ya hilo unaijua, hikma yake unaijua, faida yake unaweza kuijua? Huijui. Kwa hivyo kile kilichomsibu Musa alayhi salam kitakusibu na wewe. Subra utaikosa, sio? Kwa sababu hujui hikma yake, huna ilmu al-ghaib, eh? Hujapewa sehemu katika hilo. Na mifano ni mingi ya mambo ambayo dhahiri yake ilikuwa shari, lakini batini yake ilikuwa nini? Khairi. Ndio mpaka wakasema Waswahili kwamba khairi imejificha katika tumbo la shari. Ile khairi imejificha katika shari. Na Mungu akasema inna ma'al usri yusra, kila penye uzito ndio ambapo hapo hapo kuna wepesi. Ndio maana ya maa, eh? Inna ma'al usri yusra, penye uzito ndipo ambapo kuna wepesi. Haya, kueleza ni rahisi, lakini uzito ukikupata inakuwaje? Utaelewa? Kwa hivyo hapa ndio tunaweza kupishana na wenzetu katika mambo haya. Yani lau kama ikhwatu Yusuf wangejua kwamba kumtia Yusuf katika kisima na kumtupa ilikuwa ni kumsafirisha katika utukufu na heshima, wasingefanya hilo. Dhahiri yake ni jambo baya sana, manake wanashauriana tumuue au tufanyaje? Yule aliyekuwa mpole kuliko wote alisema tumtupe katika kisima. Yaltaqituhu ba'dhu as-sayyara, wapita njia watamuokota, wamchukue wakamuuze, khiari yao. Lakini lau wangejua kwamba hilo litamjengea heshima na ni wamemsindikiza katika safari yake ya heshima, ya cheo, ya utukufu, wasingefanya. Kuuzwa kwa Yusuf bithamanin bakhsin darahima maaduda, kwa Bei ya kutupa kwa lugha yetu, dirhamu chache, ndio maana ya maaduda, yani zinahesabika, yani chache, sio kwamba hana maana, hana thamani. Akaenda kufanywa ni mtumwa, ni kijana wa kufanya kazi, mambo ya kinyonge kabisa. Lakini yote yalikuwa ni hatua za kumpeleka kwenye utukufu. Zulaikha angefahamu kwamba kumtia jela Yusufu ni kumfanya awe waziri katika nchi ile, awe mweka hazina, watu wote wapange foleni kwa ajili yake, asingefanya hilo. Kwa sababu kule jela ndipo alipokutana na watu, akawafasiria ndoto. Mmoja katika wao akapeleka taarifa kwamba ndoto hii ya mtawala kuna mtu anaweza kutafsiri. Akatoka jela akaja kuwa mheshimiwa. Sasa jipime katika maisha yako wewe, pindi ambapo mtu anashambuliwa, anatukanwa, anafanyiwa mabaya yote, sio lazima liwe jambo baya lile. Ni matusi mangapi yawanyanyua watu yakawapa heshima? Na mimi tangu njue hilo nimefahamu kwamba kanuni ya Mwenyezi Mungu wala usihangaike kujibu. Pengine matusi yanakunyanyua daraja, pengine anataka kufanya character assassination, lengo lake ni kuja kukupandisha zaidi, sio? Man hafara li akhihi hufratan waqa'a fihi, anayemchimbia ndugu yake shimo, yeye hudumbukia, huangukia katika hilo shimo. Hizi ni principles za maisha, sio? Kwa hivyo na wewe usisononeke kwa kufanyiwa vita vingi, chuki, ubabe, matusi. Pengine ni majukwaa ya kukupandisha wewe, alafu Mungu anataka kukupandisha kupitia jukwaa lile, na wewe unataka kuliondosha. Ile ngazi ya kupandia wewe unataka na wewe uivunje. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ma udhiya an-nabiyyu mithli ma udhitu, hajawahi kuudhiwa mtume kama nilivyoudhiwa mimi. Lakini mitume mpaka sasa hivi unaona hali yao, vyeo vyao, majina yao, ila yaumil qiyama taendelea kutajwa, sio? Na hivyo ilivyokuwa Imam Ali miaka 70 80 anatukanwa katika mimbar, alafu badala yake alomtukana yuko wapi na yeye yuko wapi? Sasa hii ni kanuni ya maisha. Usifanye chuki kwa binadamu mwenzako ukamtengenezea ajali kwa lugha ya vijana, ukamfanyia vituko vyote unavyovifanya. Pengine wewe ni ala na chombo cha kumnyanyua tu, hujui. Kama una husda na yeye, basi hakikisha kwamba hufanyi hivyo, kwa sababu utamkweza basi. Na ndo tukasema siku moja kwamba Irani hata kuwa ni taifa linatishia, likafuatwa na nchi za kibeberu zikakusanya nguvu zote zikajiandaa, huyu ambaye mmemnyima uhuru wa kununua vipuri hata vya ndege, mmemnyima, mmemwekea vikwazo, kwa nini ameendelea kuliko wale ambao hamkuwawekea? Kwa sababu vikwazo viliwanyanyua wale wakajitambua. Mlidhani kwamba vijana wanasema kwamba unampiga teke chura, kumbe unamuongezea hatua aende mbele. Ndipo akapiga hatua mpaka pale. Lakini kila akifika katika kilele lazima wamporomoshe, akikaribia kilele lazima aporomoshwe, kwa sababu atakuwa mwenzetu, na sisi hatutaki tuwe wababe wengi, mafahali wengi. Sasa turudi katika ilmu al-ghaibi na ilmu ash-shahada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma aya nyingi za Qur'an, tizameni, anatufundisha watu kama Nabii Ibrahim aliyowapa maarifa, sehemu ya maarifa, na waliomba wajue mambo ya ndani kidogo. Mnafahamu aya katika surati al-Baqara, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ibrahim anamwambia Mwenyezi Mungu, nioneshe namna gani unahuisha vilivyokufa wafu. Hiyo ni ghaibu ya Mungu, sio? Na utaona maana ya malakuti ni nini. Hiyo ni ghaibu ya Mungu, namna gani anahuisha vilivyokufa. Ibrahimu anataka ajue, aone hiyo siri. Mungu anamuuliza awalam tu'min, huamini wewe? Akasema bala, ninaamini, walakin liyatma'inna qalbi, nachokitaka tu nipate utulivu wa moyo. Nataka tupigie mstari neno liyatma'inna na neno qalbi, moyo wangu upate utulivu, moyo utulivu. Mungu akamwambia fakhudh arba'atan min at-tayri, chukua ndege wanne, Fasurhunna ilaika, wazoeshe wakuzoee. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, ukisha wachinja chinja wale wakatekate zile nyama zichanganye, alafu katika milima hii iliyokuwa mbele yako eka kifurushi, kifungu cha nyama. Ndio mufassiruna kama Durrul Manthur As-Suyuti na wengine wanataja alikuwa ni tausi, alikuwa ni njiwa, alikuwa kadha, wanataja aina ya ndege aliwachukua, chinjwa chinjwa, akachanganya zile nyama, akaweka fungu katika kila mlima. Mungu anamwambia thumma du'uhunna yatinaka sa'ya, kisha waite, kila mmoja atakuja.